Asante. Mimi kwa majina naitwa Focus Mauki, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi. Siku ya leo sisi kama Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi tunakutana na asasi zisizo za kiraia takriban 25 za mkoa wa Morogoro. Kwa nini tunakutana nazo? Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, CAG anapoandaa ripoti za ukaguzi za mwaka wa fedha husika, miongoni mwa ripoti ambayo pia inaandaliwa kama sehemu ya kupeleka elimu kwa umma inaitwa toleo maalum la mwananchi. Sasa ili toleo maalum la mwananchi tunatafuta mbinu mbalimbali la kuweza kulifikisha kwa wananchi. Sasa mbinu mojawapo ni ya kupitia kwenye asasi za kiraia. Kwa hiyo leo tunakutana na hizo asasi. Kwanza tunawapa elimu kuhusiana na kazi za ukaguzi, ni namna gani ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali zinaandaliwa. Hilo ndo la kwanza. Lakini la pili, tunaenda sasa kuwaeleza ripoti ile CAG aliyoiandaa ya mwaka wa fedha husika ina mambo gani ndani ya hiyo ripoti. Kwa hiyo hizi asasi siku ya leo wataweza kufahamu kwa ndani zaidi ripoti zinazoandaliwa na CAG zina taarifa ya aina gani. Lakini la tatu sasa na la mwisho ambalo tunakutana nalo leo na hizi asasi za kiraia ni lile swala sasa la kuwapatia yale matoleo maalum ya mwananchi, ili wao sasa waende wakakutane na wale wanachama wa zile asasi zao, waweze pia kupeleka ile elimu kwenye hiyo ngazi ya wanachama wao, na taarifa izidi kuendelea mpaka ile ngazi ya chini kabisa ya mwananchi. Na ili toleo maalum la mwananchi tuliloliandaa, tumeliandaa kwa lugha ambayo ni nyepesi. Utaona lina lugha ambayo kwa maana lugha ya picha, lakini lina lugha ambayo ni nyepesi kabisa ya kuelezea taarifa za CAG zina mambo gani, kwa sababu tunaamini CAG anavyoandaa ripoti zake na taarifa zake anaandaa pia kwa ajili ya kuweza kumweleza mwananchi. Kwa hiyo kukutana na asasi za kiraia ni mojawapo kati ya mbinu ambazo ofisi ya CAG inazitumia kuweza kupeleka taarifa kwa mwananchi. Toleo la Mwananchi ni kitabu ambacho kimeandaliwa kwa lugha nyepesi zaidi. Ukiangalia kwa mfano kwenye tovuti ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi utakuta tuna ripoti zetu nyingi ziko pale, lakini mara nyingi tunapata feedback kwamba taarifa nyingine zinakuwa na maneno ambayo wakati mwingine sio rahisi zaidi mwananchi wa kawaida kuweza kuelewa. Kwa hiyo sasa sisi tumeenda mbali zaidi, tunatengeneza hicho kitabu ambacho tunakiita toleo maalum la mwananchi, ili mwananchi anaposoma sasa utaona kule ndani kuna katuni zimechorwa, lakini kuna lugha nyingine ambayo ni ya rahisi zaidi ya kumwezesha mwananchi kufahamu zile tunasema audit findings au taarifa za ukaguzi zina maana gani. Tayari tumeshafanya mkoa wa Mtwara, tumekutana na asasi zisizo za kiraia 25. Leo tuko Morogoro, tunakutana tena na asasi hizo hizo zisizo za kiraia 25, lakini tunakwenda Shinyanga, tunakwenda na Singida. Kwa hiyo tutapita mikoa mingi kadiri pia rasilimali jinsi zitakavyokuwa zinaruhusu. Kwa hiyo lengo la CAG ni kuhakikisha mikoa yote inafikiwa. Kwa hiyo tutakwenda ngazi kwa ngazi, na tunaamini sasa, kwa mfano kwenye warsha leo hatutaishia tu kutoa warsha. Tunazitaka sasa zile asasi zisizo za kiraia elimu walioipata na wao watengeneze mkakati, mpango kazi ambao utaonyesha ni namna gani pia watapeleka ile elimu ngazi ya chini. Kwa hiyo tutawaomba baadaye watakuwa wanatuletea ripoti. Tayari tumeshapata baadhi ya mkoa wa Mtwara wanatuonyesha ni namna gani sasa wameshaanza kushirikiana na wanachama wao kupeleka ile elimu ya taarifa za ukaguzi za CAG kwenye ngazi ya chini.
Naitwa Ramadhani Saidi Omari kutokea taasisi ya Kijogoo Tanzania for Community Development, lakini pia ni mweka hazina wa mtandao wa mashirika yasiyokuwa kiserikali mkoa wa Morogoro. Kutokana na ushiriki wetu katika semina ya leo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, sisi kama taasisi ama NGO tunapeleka mrejesho kwa wananchi namna ya wao kwanza kuzitambua, kwa sababu hawaelewi. Lakini CAG ametoa ripoti toleo maalum kwa kuwezesha wananchi waweze kuzielewa na kuzifahamu. Sasa sisi kazi yetu kwanza kwenda kuwaelimisha namna kuzisoma, namna kuzielewa, waweze kutambua, kuhoji na kutaka uhalali wa matumizi ama zile hoja zinazozungumzwa kule bungeni, basi wao zinawafikia moja kwa moja kupitia sisi wawakilishi ambao tumekuja kuhudhuria mafunzo haya. Ili iweze kuwa bora, nafikiri huu utaratibu walioanza wa kuweza kuwashirikisha wananchi kuzifahamu waendelee kwa kiwango kikubwa cha kuweza kuzigawa zile nakala za ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali toleo maalum kama ambavyo walivyoanza kuzitoa, kwa sababu ripoti zilikuwa zinatoka mwanzo kwa zinatoka kitaalamu na kwa lugha za kigeni, lakini sasa hivi wameamua kutoa ripoti hizi kwa lugha rahisi na nyepesi ili kila mwananchi asiyejua Kiingereza ili aweze kuzisoma na kuzielewa. Kwa hiyo sisi kama taasisi ambayo tumekuja kwenye mafunzo tutaenda kuwapitisha kwenye vifungu katika maeneo ya halmashauri zao ili waweze kutambua na kuona nini CAG amekiona, ametoa ushauri gani, Na mapendekezo gani aliyoyatoa, na sisi wananchi tunachukua hatua gani katika kuhakikisha kwamba sasa uwajibikaji unazidi kuimarishwa ili kuweka uwazi na ushirikishaji wa wananchi katika kila hatua, ili kila mwananchi awe na imani na serikali yake na kuhusiana na matumizi mazima ya fedha ama rasilimali za umma zinazotokana pia na kodi za wananchi. Kiukweli mwandishi wa habari, wananchi wengi naweza kusema 90% hawaelewi. Hawaelewi kabisa. Wao wanakuwa kama bendera tu kufuata upepo. Wanakamata kwenye sehemu moja tu kuonekana labda Wizara ya Fedha wameweka kodi kubwa sana, kodi kubwa, kodi kubwa, wafanyabiashara wanagoma, lakini kuna vitu vingi hawavielewi. Lakini sasa kupitia hizi ripoti na sisi kwenda kuwaelimisha, wakazipitia kwa undani na kwa uzuri zaidi, basi itawajenga kifikira, kiuwezo na kuelewa, na mwisho wa siku wote watakuwa na uelewa mmoja tofauti na hapo awali.
Kwa majina naitwa Jaska Leons Punguti, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya TESIFA Tanzania. Yes, ni kweli kuna tatizo kubwa sana kwa upande wa wananchi kutokufahamu hizi ripoti za mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, na mara nyingi imekuwa kama ni surprise kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu huwa wanakutana tu na taarifa huko mitandaoni kwamba labda Wizara ya Kilimo au labda Wizara ya Uchukuzi na Uvuvi ina shida fulani, lakini wanakuwa hawana uelewa wowote. Lakini kwa kitendo hiki au maamuzi haya ya kuchukua asasi za kiraia kuwapatia elimu kuhusu ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali itasaidia sana upande wa wananchi, kwa sababu sisi tuna engage na community direct. Kazi zetu nyingi zinahusiana na mambo ya jamii. Kwa hiyo tuna wananchi wengi ambao tunakutana nao huko mtaani. Hivyo kwa kupitia sisi itasaidia wananchi kwenda kuelimika na wananchi kwenda kujua, lakini pia itawasaidia wananchi kuhoji na kutoa maoni yao kuhusu hesabu za mdhibiti mkuu wa serikali.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.